Pole sana mume wangu. Hii siku nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Ni kosa kubwa sana kuhifadhi machozi moyoni. Unatakiwa ulie ili utoe dukuduku lako. Lia mume wangu, yule ni mdogo wako wa damu, ni lazima uumie. Lia kutoa maumivu yako moyoni. Lia ili moyo wako uwe huru. Lia mume wangu, lia kwa sauti, lia usikike, usijibane mume wangu. Haya ni maumivu. Lia ili uwe huru. Lia mume wangu, lia, toa maumivu yote yaliyokuwa moyoni. Yule ni ndugu yetu, inapaswa tumlilie hata uko alipo, anajua tunamkumbuka. Kwa sauti lia, kila mtu akusikie. Lia pembeni yangu, siwezi kukuacha. Lia karibu yangu, lia kwenye kifua changu. Lia mtoto ajua na maumivu. Lia mume wangu, lia kwa sauti. Lia kipenzi changu, machozi yataishe. Lia maumivu yote yakuishe. Lia pembeni yangu, nipo kwa ajili yako.
Baada ya muda kupita, Bwana Tomu hakuona mafanikio yoyote yale. Aliamua kurudi tena kwenye mzimu. Alivyofika, alikumbushwa kwamba kuna siku alilia, kuna siku jicho lake lilitoa chozi. Alikuwa na simanzi ya mdogo wake. Hivyo damu ya mdogo wake imemwagika bure tu. Tomu alichoka sana, lakini alipewa chaguo lingine.
Chaguo gani?
Aliambiwa amtoe mkewe, lakini sharti ni lile lile, hatakiwi kulia, kuhuzunika, wala jicho lake kutoa chozi kwa muda wa siku 40. Bwana Tomu alianza safari ya kurudi nyumbani kwake. Hatua yake ilikuwa nzito sana kutembea. Kila anavyotembea alikuwa hafiki. Alitia huruma kwa kila mtu. Hakuwa na chaguo. Mwili wake ulinyong'onyea. Alichoka. Ilikuwa sio mbali, lakini aliona ni mbali sana. Misili ya Maka na Madina. Bwana Tomu hakuwa na chaguo. Moyo wake ulikuwa unamuuma sana, maana muda sio mrefu ametoka kuondoa nafsi ya mdogo wake, lakini sasa anatakiwa kuondoa nafsi ya mkewe. Angewezaje ingali mkewe anampenda?
Hana mali, lakini mkewe alimvumilia katika kipindi kigumu chote ambacho anapitia. Anawezaje kuondoa nafsi yake? Lakini atafanyaje? Alikuwa anamwangalia mkewe kwa huruma. Moyo ulikuwa unamuuma sana anapomuona mkewe, mkewe kipenzi, aliyempenda, aliyemchagua mwenyewe, aliyemuoa bila kushikiwa kiboko, aliyepambana ili amtunze, leo anapambana kumuondoa. Bwana Tom alipatwa na roho ya kishetani. Alijiuliza, kama niliweza kumtoa mdogo wangu mzaliwa kwa baba na mama yangu, nashindwa vipi kumtoa mke wangu ambaye tumekutana ukubwani tu? Hakuona sababu ya kuondoka bure, hakuona sababu ya damu ya mdogo wake kudondoka bure. Alimuweka kwenye wakati mgumu sana mke wake, maana mkewe alikuwa anampenda sana. Mkewe alikuwa anampenda sana mumewe. Hata ingekuwaje, Bwana Tom asingeweza kupata mke kama yule. Alikuwa anaitwa mke ndugu, maana alimpenda mumewe licha ya shida zote zile. Kwenye kucheka walicheka wote, hata kulia pia walilia wote. Bwana Tom alimtoa mke wake, alimuua. Lakini baada ya hapo watu walikuwa wanakuja kumpa pole, maana ni haki yao kama majirani. Jirani kumpa pole mfiwa ambaye ni jirani yake ni haki yake ya msingi sana, na ukimnyima basi umemkosea. Lakini Waswahili wanasema chereko na mwenye ngoma, msiba na mwenye nao. Unaelewa namaanisha nini? Hivi unaweza kwenda kwenye ngoma ya mtu kabla mwenye ngoma hajaanza kucheza ngoma ukaanza kucheza wewe?
Hapana,
Lakini unaweza kwenda kwenye msiba wa mtu kabla mfiwa hajaanza kulia ukaanza kulia wewe?
inategemea.
Huo ni unafiki Neema. Bwana Tom alikuwa akiwatoa wale wote ambao wanakuja kumpa pole.
Ah, Brother Tom. Vipi?
Safi.
Ah, nimepata bwana zile taarifa zile na nasikitika sana na nakupa pole.
Unasikitika kwa lipi?
Nimepata taarifa zote za vifo vyote viwili, cha kwanza cha mdogo wako, cha pili cha mkeo. Kiukweli vifo hivyo vimenigusa sana na vimeniuma sana, kwa nakupa pole
Wewe hapo unasikitika kwa lipi?
kwa vifo vyote viwili.
Kidege. Leo hii wewe unasikitika kwa kifo cha ndugu yangu mimi, kwa kifo cha mke wangu mimi. Angali nyuma wewe, nilikuwa na matatizo, ulishindwa kunilipa shilingi 5,000 ya Kitanzania. Mpaka sasa napata matatizo, ndugu zangu wanakufa kwa ajili ya njaa, unakuja unaniambia ninasikitika sana. Lipi unasikitika wewe hapo? Kama sio unafiki tu.